Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watoto wazuri. Watoto wazuri mnaonisikiliza na wale wote ambao mnaniangalia mkiwa huko majumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunashukuru Mungu sana kwa kuwa ametuwezesha tangu Sabato iliyopita na ametuwezesha kukutana leo tena tukiwa hai, tukiwa tunapumua, tukiwa na afya njema. Basi kabla hatujaanza somo letu tupate kuomba. Baba yetu ketie mahali pasiri juu mbinguni, ni wakati mwingine mzuri tunakualika. Shuka unene na sisi watoto, tu tayari kukusikia. Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo, amen. Watoto wazuri, mnakumbuka Jumamosi ama Sabato iliyopita tulijifunza nini? Kama mnakumbuka vizuri, tulijifunza kisa cha Yonathan na Daudi, na tulijifunza namna gani walivyo marafiki wa kweli, si ndio? Ehe, basi tulijifunza namna gani walivyo marafiki wa kweli, lakini pia tulijifunza namna Yonathan alivyokuwa anashawishiwa na baba yake mzee Sauli kwenda wanapopanga mipango ya kumuua Daudi, lakini Yonathan alikataa na kuwa akawa anaenda kutoa siri kwa rafiki yake Daudi, na mpaka Daudi akafanikiwa kukimbia, hakuweza kuuawa. Kwa hiyo tulijifunza kuwa endapo mtu yeyote awe mkubwa, awe mchungaji, awe mzee wa kanisa, awe nani, akikwambia kitu chochote ambacho Mungu hapendi usikifanye. Na hiyo tuliona kwa Yonathan ambaye alikuwa rafiki yake Daudi. Basi kaa tayari kusikiliza somo la leo, watoto wazuri. Tutaenda pia kuendelea na kisa chetu kizuri kinachomhusu Daudi. Basi tutasoma katika Samueli wa kwanza. Tutasoma katika Samueli wa kwanza 24 fungu la 6. Akawaambia watu wake, hasha, nisimtendee bwana wangu Masihi wa Bwana neno hili, kunyosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni Masihi wa Bwana. Nitarudia watoto wazuri, huko nyumbani na wewe unashika Biblia unafungua. Akawaambia watumishi wake, hasha, nisimtendee bwana wangu Masihi wa Bwana neno hili, kunyosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni Masihi wa Bwana. Basi kisa chetu kiliishia, kisa chetu kama mnakumbuka, kiliishia pale Yonathan na Daudi walipoagana, wakakumbatiana, wakapeana ahadi kwamba wao ni marafiki milele. Basi hapo tunaanza kisa chetu. Daudi alipoagana na Yonathan akaondoka, akaenda huko mbali kwenye familia moja ya kuhani. Kuhani huyo alikuwa anaitwa Ahimeleki. Alipofika pale kuhani akamshangaa, mbona umekuja mwenyewe? Daudi akasema, mfalme ameniagiza, lakini yale aliyoniagiza yalikuwa ni asiri, ikanipasa nije mwenyewe, na ndio maana nikawaacha watu wengine. Daudi akaomba mikate, na kweli mtumishi wa Mungu kuhani akampa mikate, japo alimwambia mikate iliyokuwepo ilikuwa ni ya onyesho. Akampatia mikate, akamwomba na upanga, akampatia upanga. Lakini Daudi hakuwa na amani. Kwa sababu gani, watu wazuri? Kwa sababu Sauli alikuwa bado anamuinda. Si mnakumbuka Sauli alikuwa bado ni adui yake, alikuwa ampendi, eh? Basi alikuwa bado anamuinda. Sauli akawa anamtafuta popote alipo, akasema ama zake ama zangu, nikimkamata Daudi atanikoma. Basi Daudi akawa hana amani, akaondoka tena pale kwa kuhani, akakimbilia tena huko sehemu nyingine kwa mfalme, huko panaitwa Gathi. Akafika kule, Lakini kufika kule nako hakukuwa na amani. Watumishi wale wakaanza kumzongazonga, huyu si ndio Daudi? Walikuwa wanamuimbia, Sauli ameshinda maelfu, lakini Daudi kashinda makumi elfu. Kwa hiyo Daudi akaona hapa napo hapana, sio sehemu salama. Basi akatoka pale na kwenyewe akaondoka, akaenda huko tena sehemu nyingine mbali kabisa. Sasa kule Sauli akajua kwamba Daudi yupo, akasema ehe, sasa nimfanyie? Huyu Daudi nasikia yupo maeneo haya. Akatokea mtumishi mmoja ambaye yeye alikuwepo kule kwa kuhani Ahimeleki. Alimuona namna Daudi alivyokuwa anapewa ile mikate na ule upanga, akamwambia mfalme, nimemwona kuhani Ahimeleki alikuwa akimpa Daudi mikate. Sauli alikasirika sana, akasema ina maana huyu yuko njama moja na Daudi. Akaamuru makuhani wote waitwe, akiwemo na Ahimeleki. Basi wakafika pale. Sauli alichoamua ni nini, watu wazuri? Aliamuru wa makuhani wote wauawe. Na kweli ndicho kilichotokea. Makuhani waliuawa wote, akiwemo na kuhani Ahimeleki. Lakini cha kushukuru Mungu, alisalia huyu mmoja, alikuwa ni mtoto wa kuhani. Basi yule mtoto alitoka pale akaenda akamfuata Daudi huko alipo. Akamwambia Daudi, makuhani wote wameuawa na Sauli na nimebakia peke yangu. Daudi akamkaribisha, akamwambia njoo tukae wote, kwa sababu anayekutafuta wewe ndiye ananitafuta mimi. Wakaishi pale. Baada ya kukaa pale, Yonathani akajua. Sasa mnakumbuka Yonathani alikuwa ni rafiki yake sana Daudi, eh? Ehe. Basi Yonathani akatoka huko akajua Daudi yuko sehemu fulani, akaenda kwa Daudi. Alipofika pale kwa Daudi akamwambia, Bwana amekuteua kuwa mfalme. Japo baba yangu anataka mimi niwe mfalme, lakini wewe Bwana amekuteua kuwa mfalme na mimi nitakuwa wa pili yako. Yonathani alipomaliza hapo wakapiana tena kama marafiki. Akaondoka. Yonathani akaondoka. Alipoondoka, Sauli akakasirika, akajua kwamba bado Daudi yuko maeneo haya. Na Daudi wakakimbilia huko katika kukimbia kimbia kumuogopa Sauli, akaenda huko mapangoni kwenye bonge la pango. Mnajua watoto wazuri pango lilivyo. Ehe, lile liko ndani ndani kule kabisa. Basi Daudi akakimbia kule na watumishi wake wote, wakajificha kule kwenye lile pango zuri zuri, wakakaa humo. Sasa bwana Sauli naye na watumishi wake hao wakafika na walinzi wake na majeshi yake. Wakawa maeneo hayo hayo wanazunguka zunguka. Wanazunguka zunguka maeneo yale. Sauli akatoka pale akajisikia kujisaidia, akatoka akaingia kwenye lile pango, mule mule kwenye lile pango akaenda kujisaidia. Watumishi wa Daudi wale walinzi, maana Daudi naye alianzisha jeshi lake, wakasema yes, hapa ndipo penyewe. Mungu amemkamatisha huyu Sauli kwa Daudi. Akamwambia Daudi, hey, hapa ndo penyewe sasa, tumfanyeni tumuue. Daudi akatafakari, akachukua upanga, akakata vazi, pindo la vazi lake. Nani Sauli alipomaliza kujisaidia mule ndani ya pango, akanyanyuka taratibu, akaondoka zake. Lakini Daudi moyo wake ulisita sana kumuua Sauli. Akasema siwezi kumuua masihi wa Bwana, siwezi. Akakataa kabisa. Basi Sauli akaondoka. Alipoondoka, Daudi akatoka akamuita mtumishi wa Bwana. Sauli akageuka nyuma akamwambia, kwa nini unasikiliza maneno ya watu? Unasikiliza maneno ya watu kwamba mimi nikuue? Hivi mimi ningekuwa kweli nataka nikuue Sauli, angalia mkononi nimeshika nini? Akamwonyesha lile pindo la vazi lake. Akamwambia, ningekuwa kweli nataka nikuue, si ningesha kumaliza? Angalia umeingia pangoni, tumekuona, lakini nikakata ili vazi la pindo kukuthibitishia kwamba nilikuona. Maana ungetoka bila lile, nisinge kuonyesha ili vazi ungesema hamjaniona. Lakini kwa kuonyesha kwamba nimekuona, angalia vazi la pindo. Mimi siwezi kukufanyia hivyo, wewe ni masihi wa Bwana. Sauli akalainika moyo, akasema kweli mimi nimekuwa mbaya siku zote na wewe umekuwa mwema siku zote. Basi na akutendee mema. Watu wazuri mnasikia? Na akamwambia na Bwana na akutendee mema. Hapo ndipo mwisho wa somo langu, watoto wazuri. Basi tunajifunza nini kwenye kisa chetu cha leo?
Tunajifunza kwanza, namba moja, tuwaheshimu wakubwa. Daudi alimheshimu sana Sauli, japokuwa alikuwa ni adui yake, alikuwa akimtafuta akimuua, lakini alimheshimu sana. Na sisi watoto wazuri mnaonisikiliza na mnaoniangalia huko majumbani, popote, baba au mama akikwambia ufanye kitu, fanya kwa moyo mzuri. Hata akikukosea usimkasirikie ukakunja sura ukasema hili mama, hili baba, hili nani. Hapana, mtoto mzuri, mueleze baadaye kwa upole pale, mama, ulinikosea hivi na hivi, sikufanya hivi na hivi, kwa upole kabisa, japo mama alikuwa na makosa. Lakini pia kingine tunajifunza kwamba kisasi ni cha Mungu. Daudi angeweza kuamua kulipiza kisasi kwa Sauli kwa sababu alimleta mikononi mwake, lakini akasema hapana, kisasi ni cha Mungu mwenyewe, mimi siwezi kulipiza kisasi. Watu wazuri, pale popote mlipo, unapokosewa na mtu, anapokuudhi mtu, usimrudishie. Mtu akikutukana, akikupiga, akikuibia kitu, usimrudishie, eh? Muombe kwa Mungu, naye Mungu ndiye atalipiza kisasi. Lakini somo kubwa tunalipata pia kwamba utu wema unabadilisha maisha ya adui yako. Daudi wema wake wote alioufanya ulimfanya Sauli akawa mpole, akabadilika katika maisha yake. Kwa hiyo watoto wazuri, adui yako anapokutendea kosa, anapokufanyia ubaya wowote, mwachie Mungu, na ukimrudishia kwa wema utambadilisha maisha yake. Kwa hiyo watoto wazuri, tujitahidi kuwaheshimu wakubwa, wachungaji, mashemasi, wazee wa kanisa, walimu wenu unapowafundisha kanisani. Watoto wazuri, muwasikilize. Leo hii tunaona hata watoto wakubwa wamekuwa wakiwagusa masihi wa Bwana, wamekuwa wakiwatukana wachungaji, wamekuwa wakiwapiga, wakiwashitaki hata polisi, hata wapi. Hao ni masihi wa Bwana, wamepakwa mafuta na Bwana, msiwaguse. Sawa watoto wazuri, eh? Somo letu linaishia hapo, na Bwana awabariki sana. Tuombe kwa ajili ya somo hili. Baba yetu uketie mahali pa siri juu mbinguni, tunasema asante kwa somo hili zuri la watoto. Tumejifunza kwamba kisasi ni cha Bwana, lakini pia tumejifunza kwamba tuwaheshimu wakubwa, tuwaheshimu masihi wa Bwana, wapaka mafuta wa Bwana. Tusaidie tuweze kuwa wapole na wanyenyekevu kama watoto, na siku moja Kristo utakaporudi kama watoto tuweze kulaki mawinguni. Ndilo ombi letu, tunaomba hayo kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amen.